Taku.
Mimi hakuna kitu unaweza nifanya. Mimi na sikufichi, utacheka tu.
Mwiti, why you cry? Why you cry?
See, I'm not crying. Nashangaa, how is it your business?
Mwiti, mimi maziki, mimi
No, how is it your business?
Because we don't want usenge.
Hata kama nilimkiss ama nilifanya kitu chochote nilifanya.
basi sisi tunataka kujua kweli.
Nilifanya, kwa unataka aje? How is it your business?
Mwiti, tunataka kujua kweli.
Unakuja kunieka hapa kwa profile picture yako, unakuja kunidiscuss mwanaume mzima. Inakuhusu nini sexuality yangu? How is it your
Mimi
Hatutaki
business?
namwongoja anatoa.
LGBTQ.
Aya, nakwambia basi acha nikwambie, tulienda mpaka na yeye nyumbani tukalala na yeye. Unataka aje?
Unabata tulikuwa hapo, tungewaua nyote, tungewakata makende.
Ana nakwambia nilimkiss na tukaenda na yeye nyumbani na nikalala na yeye. What do you want?
Ati alimkisi.
Fungua comment section uniambie ni nini unataka.
Listen, acha mimi.
Yeah. Fanya nilimkiss.
Anza.
Ndivyo ilivyokwenda majira sege zimeniishia. Mwanaume huyo atuma ujumbe wa haraka sana kwa wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Ameamua kusema kwamba kuanzia leo, siku ya leo, nilikuwa ni mimi Collins aka Kichwa Pongolo aka Kichwa Marikiti aka Mapaja Kubwa. Nimeamua kumwacha aliyekuwa mwanamke wangu, ukipenda mwite Lizzy Kinyongi. Hapo hapo nimepitia bullying mbalimbali na matusi mbalimbali kwa mtandao, haswa mpaka nimeshindwa kula watermelon na Fanta ya orange. Kwa siku 3 nimekuwa sijalala. Sasa basi, naomba nipewe amani yangu. Mwanamke huyo nimeachana naye, wa kuenjoy naye wa enjoy. Big Daddy cha upara aka cha ukimwi, nimeamua kukuachia nijue ni kitu gani utafanya zaidi yangu. Hakuishia hapo. Kichwa water.
Yeah.
Sistangu mdogo ako form 4.
Yeah.
Naenda ushago napata ameleta mwanaume kwa nyumba yangu.
Ati
Kendi.
si ametafuta ame nini ame learn from her sister.
Mimi I have never Jeremy, come here, I have never brought anyone in my house.
Yeah. See, like sister like nini like sister like sister.
Jeremy, Chao.
Wewe ukileta wanaume kwa nyumba kwa nini utakosa kuleta?
Ebu ita hao watu waambie wakuja mwiti Precious, kuja hapa.
Mara uko na cartoon 47, mara uko na cartoon 47, mara uko na nani?
Come here Precious, kuja. Precious, ushaiona mwanaume kwa hii nyumba? Kuja hapa karibu, kuja hapa. Ushaiona mwanaume kwa hii nyumba? Ongea ukweli.
Sikia.
Sijawahi ona. Mimi Mwiti sijaileta hata nani kwa nyumba.
We.
Ameona aibu zako. Hebu nione huyo Kendi ni nani?
Ako huko nje anaongea na simu, nataka kumfukuza saa hii saa hii. Mungu, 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 Mungu.
Ufukuze sister yako aende wapi?
Nashangaa.
Aende kwa huyo mwanaume mwenye alikuja naye kwa nyumba jana.
Hapana, na kumaanisha ako how old?
Wacha aende, aende asikie uzuri kama ndio ilikuwa imemleta hapa.
Sikiza, sikize. Sikiza, ako how old?
Tueleze.
She's just 17 years.
Mama.
17.
Ayayayaya.
Ako form 4. Hata na
Yani inakuwaje kuwaje yani? It is not easy. Hata yule mtoto ambaye watu wengi mmenitumia DM mnamtaka yule mtoto. Kuna mtoto mnamtaka. Nimeposti, kuna mwanamke alinifuata DM akaniambia kwamba kuna mtoto anataka kumgawa, kumpeana kwa sababu anahisi hatoweza tena. Mnakumbuka hiyo story? Wanawake wengi mmenifuata DM na kuniambia nipeni huo mtoto. Sasa leo ndo nimegundua vitu vingi. Kama muhusika yuko hapa, please, nataka apande hapa. Ngoja niangalia kama ako kwa, sikumbuki jina lake mpaka niangalie kwa DM yangu. Nipeni muda kidogo, then twende kwa hiyo chai ambayo imetuleta leo.
Silky Day.
Ngoja, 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 ngoja. Hiyo story pia imeniumiza, imenigusa zaidi yani. Kumbe huyo mtoto ana miezi 4. Huyo mtoto ambaye wanamgawa. Mtu yoyote ambaye anataka mtoto, ngoje hii hapa. Mungu nisamee, Mungu wangu. Diana anaitwa Diana by the way. Diana, kama upo please. Ngoja nimeshaona jina lako. Ngoja niangalie kama uko kwa guest green. Diana, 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 Diana. Diana. Diana, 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 Diana. Diana hayuko. Na nilimwambia muda kama huu hapa.
Diana haupo. Sasa nimejaribu kumuuliza, aliniambia, "Hello Boscan, I have one of my friend mwenye anataka kupeana mtoto cause she's not in the position of kuishi na huyo mtoto. Mambo ni mengi sana, siwezi kuongea vingi, ila yoyote ambaye anataka mtoto tuko la kuandikishana polisi aweze." Nikamuuliza huyo mtoto ako how old, and watu wengi wanamtaka huyo mtoto. Akaniambia ako 4 month old, yani miezi 4, anakaribia miezi 5, but hanyonyi, huyo mtoto hanyonyi. Nikapigwa na butwa, kwa nini mtoto hanyonyi? Akaniambia mama yake ana kansa ya matiti, mama yake ya huyo mtoto ana kansa ya matiti, kwa hivyo hakuweza kumnyonyesha, anakunywa maziwa ya kawaida. Nikamwambia kuna watu wanamtaka huyo mtoto, but siwezi kuelezea mengi, inabidi ujitokeze uje kwa live, watu waongee na wewe wajue namna kunavyoenda. Very painful. Nikamuuliza saa ngapi, nikamwambia mara nyingi nakuwa live kuanzia saa 2, saa 2:30 hapo nitakuwa live, kuja uongee na watu. Akanambia nitakuja saa 3:30 Kenyan time. Muniambie saa 3:30 haijafika au imefika? Ndo muda ambao atapata time ya kuja kuongelea hiyo kitu. Mtoto ako na 4 month, hajawahi kunyonya matiti ya mama yake kwa sababu mama yake ana matiti, ana kansa ya matiti. Hiyo ndio kitu ambayo inaendelea. Wow. La haula wala quwata. Hicho ndo ambacho kinaendelea. So moderator ambao mna uwezo wa kuangalia guest, ukiona mtu anaitwa Diana MCD backup, Diana MCD backup, Shooting Star Record, anaitwa Diana MCD, ana profile picha hii hapa. Wewe ukiiona, moderator ukimuona mwenye profile hii hapa, nipandishie, nipandishie, ndio mlengwa, ndio muhusika aje atueleze, tujue namna inavyokuja yani. Sasa nafikiri nianze kile ambacho kimenileta leo ni focus, si ndio? Thank you, very important. Ui, Mungu wangu, wewe Mungu, wanawake wanapitia mambo mengi huku nje, ni uchungu. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana mliofika sasa hivi hapa. Naitwa Babalao Jenerali Otis Majirani, zaidi naitwa kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, Otisi Jabondo. Naitwa Wafula Ongeza Kamau. Sawa, yote ni ya kwangu, yote ni ya kwangu. Ukipenda nite Mr. Omwami, ndio mimi hapa. Mr. Smile, napenda kucheka na kuenjoy maisha ni mafupi. Haya yote ni majina yangu. Sasa basi, twende nalo. Musembi tena, Musembi ndo makofi kwangu tafadhali. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani popote mlipo. Asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, mwanaume mmoja aitwaye Watermelon, ukipenda mwite Mapaja Kubwa aka Kolo Collins, aamua kuandika barua kubwa, barua ambayo ukiipeleka serikalini wote wanaumwa upofu wa macho, barua ambayo majirani ukiisoma utafikiri ni barua ya kutoa mahari harusi. Jirani, nilichokikuta hapo panda, nilichokikuta ndani ya barua hiyo, nyege zimeniishia.
Mwanaume huyo atuma ujumbe wa haraka sana kwa wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Ameamua kusema kwamba kuanzia leo, siku ya leo, nilikuwa ni mimi Collins aka Kichwa Pongolo aka Kichwa Marikiti aka Mapaja Kubwa. Nimeamua kumwacha aliyekuwa mwanamke wangu, ukipenda mwite Lizi Kinyongi. Hapo hapo nimepitia bullying mbalimbali na matusi mbalimbali kwa mtandao, haswa mpaka nimeshindwa kula watermelon na Fanta ya orange. Kwa siku 3 nimekuwa sijalala. Sasa basi, naomba nipewe amani yangu. Mwanamke huyo nimeachana naye, wa kuenjoy naye wa enjoy. Big Daddy cha upara aka cha ukimwi, nimeamua kukuachia nijue ni kitu gani utafanya zaidi yangu. Hakuishia hapo. Kichwa Watermelon akadai kwamba amerudi soko, wamama wa majuu, wamama wa Ulaya, mjitahidi muingie inbox kwa sababu kuanzia leo Kolo Collins ako single, very single. Na akaongeza kwamba amekuwa kila chakula anaharisha. Sasa basi anahisi marafiki wa karibu walizi wanataka kumumaliza au kumuua. Akajikaribisha mbele ya macho ya Mungu na kusema, Baba, katika jina la Yesu. Nikamwambia Yesu, usimuhusishe na haya mambo yenu ya upuuzi. Yesu mumwache kama Yesu, msimuingize kwenye upuuzi wenu. Akanisikiliza. Nikamwambia kwenye barua, mbona hakuna stamp? Lazima barua yoyote uweke stamp. Akanambia stamp ni mbinguni. Huyu mwanamke akibaki ndani ya nyumba yangu nitamnyonga, ni bora aondoke. Kwa hivyo majirani, nawatambulisha kwamba Collins Kolo, kichwa watermelon, Fanta orange, mapaja kubwa kubwa, ameamua kuachana na mke wake Lizzie Wanyonga. Thank you woto woto. Niingize kwenye mudi kidogo nikifocus. Wote DJ woto woto kuniingiza kwenye mudi. Mama, mama yangu we. Mtume. Chai ni moto. Chai ni moto. Chai ni moto. Malaika mshuke. Munishike mikono. Nifumbeni mdomo kidogo. Chai ni moto. Mtume. Ehe. Majirani, ghafla bin vu, mwanamke mmoja aitwaye Lioness au jike la simba, The Gifter level 37. Tulikuwa tukitafuta ni nani ako chini ya sponsor ya King Master kumpeleka Mombasa, mara kumpeleka wapi, hoteli kubwa kubwa. Ni nani ako chini ya maji? Ni nani anakula mabaki ya Cindy? Ni nani? Ni nani King Master anajivunia mara kwa mara kuja mbele ya kamera anapigapiga makende kichi kichi, kende moja shaka, kende lingine shuku, yani Shaka Zulu makende. Tunajiuliza hizi nguvu, hizi nguvu. Sogea kiti cha mbele. Majirani, jana usiku, usiku wa manane, nilikimbia kimbikimbi nikasogea kiti cha mbele. Mwanamke huyo alikuwa amekunywa pombe Lioness, akapanda kwa live. Ghafla binvu, tulikuwa tunapiga ngoma, tunakula ndombolo ya solo mdogo mdogo, ndipo alipopanda akajisahau, aka unmute, akaongea maneno yafuatayo. Ti, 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 simu. Huyo ni Lioness, Mama Malion. King Master, you know I love you so much, King Master. Why you betray me? I use Master. I give you my world. I give you everything. Nimegundua unanyongesha mpaka wanaume. Malaya wewe. Nime make sure nimekutoa kwa Cindy.
Nikajua utakuwa wa kwangu peke yangu. Sasa angalia mambo unanifanyia. King Master, why? Ghafla bin vu majirani, nikasikia King Master, baby, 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 niko na wewe. Mimi nakupenda sana. No one in this world, no one like you. You know I love you so much. My body is yours. You can use me anytime you want. Nikasema hey, tukisikia ghafla bin vu Lioness akaanza, you know I'm very horny. I'm very nyege. Niko very very nyege. Najisikia nyege. Niko kwa bafu baby. Niko kwa bafu. Nimeweka vidole. Nikasikia anaanza kuingiza vidole. Tuko live majirani. King Master ambia come come. Kumbe King Master hajui kama tunasikia habari wanakojozana live live, tukisikia majirani live live, mkojo ukimtoka vidole vikiingia, usikia. Nikajiuliza poko fyoko foko fyoko fyoko inatoka wapi? Inaingia wapi? Inatoka wapi? Kunge King Master anambia baby, come baby, maliza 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 mambo utamu hapo una baby, shika, naogopa kuja kukutumia Lions hapo kwa sababu watagundua ukweli wetu. M-Pesa inakuja baby, naingiza toa, chomoa, ingiza hapo hapo baby, baby baby, bila kubwa inakuja we na mwaga. Ghafla bin vu mkusana chai ya leo kwa sababu nataka kugawa chakula, kupea ndugu jamaa na marafiki, lazima waweze kula. They support us. They very supportive. Ghafla bin vu vita kubwa ikaingia kati ya Mwiti aka Mpasuka Macho na mpenzi wake wa zamani aitwaye Madam Available, ukipenda mwite Madam Vyote Vyote, mwite Madam Nyakawera. Amua kumpa live live na kumwambia kwamba mpenzi, nilikupenda sana. Hayo ni maneno ya Mwiti kwenda kwa mpenzi wake wa zamani Kawera. Nilikupenda sana, nikatamani kutoa figo yangu nimpatie anko yako, nikatamani kutoa mpaka jicho langu la kushoto nimpe shangazi yako kwa mapenzi niliyokuwa nayo kwako. Kwa nini uliniacha ukaenda kuishi na Kanyari? Niliona ukimkata kucha, ukimpea mapenzi. Majirani kulikuwa ni kubaya. Ndipo mwanamke huyo aitwaye Kawera aka Madam Available, Madam Gawagawa alipoingilia kati na kudai kwamba yeye hajawahi kuchiti, hajawahi kupeana utamu nje ya ndoa. Nikamnongoneza Mwiti, Mwiti, cheza kama wewe, huyo we tafuna uende ukiendaga, lakini make sure unavaa kondomu. Akaniambia wewe Mtanzania usiniambie kitu wewe, umenianika, umetaka kunianika. Hii story na trend ya mimi na Ezra ni Ezra Mbajuni, Ezra Mbajuni, it's because of you. Nikamwambia pole, majirani walikurekodi, chai ikamwagika. You don't have to blame me. Nikaingiza kizungu kidogo. Aliposikia kizungu kasema aha, makofi kwako. Akaniambia makofi kwako, twende nalo. Aidha, mambo yakawa ni mengi. Kawera akajificha kwamba yeye hakuwahi kulala na mwanaume huyo, lakini allegation kubwa imeibuka kwamba Kawera alipotoka jana ushago kwao, dada yake wa 17 years old aingiza mwanaume mrefu mwembamba mwenye ndevu na kupeana utamu ndani ya nyumba ya Kawera. Kawera kuingia, alitaka kumfukuza huyo mwanaume ndani ya ndoa, na tunagundua kama mnavyojua Kawera ametombana na Katuni, Kawera akatombana na Malisafi, Kawera na Mwiti, Kawera mmoja huyu marasta ni Ndegwa alionja, hawajaonja. Kulikuwa kuna fununu kidogo, sijui alionja, walikuwa wengi. Tumsikilize Madam Available.
Tell me, sistangu mdogo ako form 4. Naenda ushago napata ameleta mwanaume kwa nyumba yangu.
Ati
Kendi.
Si ametafuta ame nini ame learn from her sister.
Mimi I have never. Jeremy.
Yeah.
Come here, I have never brought anyone in my house.
Si like sister like nini, like sister like sister.
Jeremy, Chao.
Wewe ukileta wanaume kwa nyumba kwa nini utakosa kuleta?
Hebu ita hao watu, waambie wakuja. Mwiti, Precious, kuja hapa.
Mara uko na cartoon 47, mara uko na cartoon 47, mara uko na nani?
Come here Precious, kuja. Precious, ushaiona mwanaume kwa hii nyumba? Kuja hapa karibu, kuja hapa. Ushaiona mwanaume kwa hii nyumba? Ongea ukweli.
Sikia.
Sijawahi ona. Mimi Mwiti sijaileta hata nani kwa nyumba.
We.
Ameona aibu zako. Hebu nione huyo Kendi ni nani?
Ako huko nje anaongea na simu, nataka kumfukuza saa hii saa hii. Mungu, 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 Mungu.
Ufukuze sister yako aende wapi?
Nashangaa.
Aende kwa huyo mwanaume mwenye alikuja naye kwa nyumba jana.
Hapana, na ako how old?
Wacha aende, asikie uzuri kama ndio ilikuwa imemleta hapa.
Sikiza, usikize. Sikiza, ako how old?
Tueleze.
She's just 17 years.
Mama.
17.
Ayayayaya.
Ako form 4. Hata naambia madhe anashangaa, what's that?
Okay, na mwanaume kwa how old?
Mi hata sijui. Jeremy, huyo
Lakini basi.
Ita huyo
boyfriend alikuwa naye hapa ni wa miaka ngapi?
Kendi hapa, ita Kendi hapa.
Ako na ndevu.
Eti ako na devu.
Ala.
Akona mwanaume ako na ndevu.
Eh, lakini
Anakaa aje, mrefu ama mnini mfupi?
ni mrefu mrefu.
Ama ni King Master?
Anakaa mzee.
Anakaa aje? Unajua King Master?
Ala.
Tell me, tell me, tell me. Sistangu mdogo ako.
Ndivyo majirani kilivyoumana zaidi na kudai kwamba yawezekana mwanaume ambaye ameingia kwenye nyumba ya Madamu Available, ukipenda mwite Kawira, yawezekana kwamba akawa King Master kinyongi wa Ulaya, msukule wa Mombasa na Nairobi. Aidha, mambo ya kuishia hapo, mambo yalikuwa ni mengi kubwa ya mambo mengi yaliyotokea ya Rizla Mbajuni na Mwiti, Prince Mwiti, yasemekana kwamba vita imekuwa kubwa sana. Watu wa Mombasa walimuingilia Rizla Mbajuni na kumpepeta na kumpiga kipigo cha mbwa kuingia msikitini bila kumwacha na Mwiti. Karibisha sana Mombasa Reunion na Mwiti. Mwiti naye aliwakanyaga.
Ukweli ni nini? Hakuna siku kiss na ni siku kiss Rizla, that is number one. Na ningetaka kumkiss ungefanya aje?
Sasa hiyo video imetokea wapi?
Hey, inakuhusu nini?
Sasa wewe
Pepeta. Kanyaga.
kubali umemkiss.
Oh,
Hawakuwa na network nafikiri, au
Kubali umemkiss.
okay, nionyeshe pale nilimkiss.
we utaongea huongei.
Nionyeshe pale nilimkiss.
Father, I wait, I show you video.
Haya, nionyeshe pale nilimkiss.
I wait, wait. Father. Yeah?
Ah, hata kwanza hata nishuke, hata sijui mbona nampea clout, si ndio? Hata achana nayo, achana nayo, hata sijui ya, okay, nilimkiss. Wewe kuja Aloza. Aloza, rudi hapa. Aloza.
Yes.
Haya, nilimkiss, nimekubali nilimkiss, achana na Farna.
Ona sasa.
Ya, nimekubali nilimkiss, sasa unataka aje?
Hutaki nitoe video, hutaki nitoe video.
Okay, nilimkiss aje?
I have another video.
Oh, okay, basi nilimkiss mpaka nataka nikwambie tulienda naye mpaka kwangu, nikalala na yeye, unataka aje?
Ala.
Haya, nilimkiss, unataka aje?
Ala.
Nilie ama nikufe ama nifanye aje? Nilimkiss.
Mimi sitaki ulie wala sitaki.
Ya, nilimkiss, unataka aje? Nimekwambia nilimkiss.
Guys, mwanzo mimi kitu cha kwanza sina chuki na Mwiti.
Aya, na mimi nakwambia nilikiss Rizla, nilimkiss.
Cha pili mimi
Unataka aje? Ulikuwa unataka nikukiss pia wewe?
unajua, Mimi I'm not gay.
Unataka nini? Unataka aje na mimi?
Mimi nimekwambia mimi si mshoga.
Aya, unataka aje basi? Basi mimi ni hiyo basi, unataka aje? Na utafanya nini?
Siwezi kufanya kitu lakini
Alafu ni nini unashinda ukinipigia kelele?
mimi nitakuongelea kweli, nataka nimlete Rizla Bajuni hapa.
Aya, ongelelea. Kwani inanihusu nini?
Yeah.
Ongea. Kwani inanihusu nini? Ulikuwa unanishare live mara 20 ya nini?
Mwiti, listen, all Mwiti,
Kwenda huko Gasia na hizo masikio zako ndogo, kumanyoko.
Hatutaki usenge Mombasa.
What will you do about it? Gasia takataka nyinyi.
Ala.
hatutaki.
Hatutaki usenge Mombasa.
Mnajifanya, mnakuja kujifanya hapa venye mnakuanga righteous na venye nyinyi mmejaza usherati huku Mombasa.
Takukata makende. Takukata makende, hatutaki usenge.
Gasia nyinyi. Takataka. Acha sasa nikwambie ukweli.
Majirani, haikuishia hapo, mikanyago iliendelea. Mwiti aliwakanyaga mpaka wakamea vipara. Prince Mwiti, endelea.
Nilimkiss.
Ambia hatutaki usenge Mombasa.
What will you do about it? Gasia takataka nyinyi.
Hatutaki.
Hatutaki usenge Mombasa.
Mnajifanya, mnakuja kujifanya hapa venye mnakuanga righteous na venye nyinyi mmejaza usherati huku Mombasa.
Takukata makende wewe. Takukata makende, hatutaki usenge wewe na Ringna Bajuni nyote.
Ghasia nyinyi. Takataka nyinyi, kuma mamako wewe, ghasia wewe.
Oh, Khalid
Matako
Takataka wewe.
mwache, Khalid,
umbwa wewe.
Semeni ni clout chase mnatafuta za shilingi 2.
Khalid mwache.
Nani?
Nimekwambia nilimkiss, mtafanya nini?
Kuna mtu anatafuta clout chase wewe, watu wako na life yao, lakini ni usenge hatutaki.
Kujeni uue. Kuja uniue ghasia wewe. Takataka. Mnajifanya venye mko righteous na venye nyinyi mmefanya usherati huku Mombasa, hata ndani hawajui sasa.
Usenge mubakishe Nairobi.
Ala, hizi ni gani?
Nakwambia usenge hatutaki
Mti, mimi kitu
Wewe usenge babako, na kuna usenge ya babako imepotea.
Mombasa. Mombasa, Mombasa utanyonywa kama ile nusu ya kwanza
Kwenda, kuna
Mungu wangu, makende.
kitu utanifanya.
ulikosa, nusu ya pili pia utakosa.
Nimekwambia kuna kitu unaweza nifanya wewe kwanza, wewe Khalid. Hakuna kitu
Ati nini?
Sasa mnavyosema mnakata makende ya Mwiti, atabaki na nini? Hamuna huruma. Endelea.
nifanya mimi nakwambia.
Taku.
Mimi hakuna kitu unaweza nifanya. Mimi na sikufichi, utacheka tu.
Miti, why you cry? Why you cry?
I'm not crying. Nashangaa, how is it your business?
Mwiti, mimi maziki mimi.
No, how is it your business?
Because we don't want usenge.
Hata kama nilimkiss ama nilifanya kitu chochote nilifanya.
Basi sisi tunataka kujua kweli.
Nilifanya, kwa unataka aje? How is it your business?
Mwiti, tunataka kujua kweli.
Unakuja kuniweka hapa kwa profile picture yako, unakuja kunidiscuss mwanaume mzima. Inakuhusu nini sexuality yangu? How is it your
Mimi
Hatutaki
business?
namwongoja anatoka.
LGBTQ.
Aya, nakwambia basi acha nikwambie, tulienda mpaka na yeye nyumbani tukalala na yeye. Unataka aje?
Unabata tulikuwa hapo, tungewaua nyote, tungewakata makende.
Ana nakwambia nilimkiss na tukaenda na yeye nyumbani na nikalala na yeye. What do you want?
Ati alimkisi.
Fungua comment section uniambie ni nini unataka.
Listen, ache mimi.
Yeah. Fanya nilimkiss.
Ndivyo ilivyokwenda majira. Sielewi kwa nini Mwiti bado anazunguka kusema mimi nimeona tu kidogo kidogo, shikilisha mba kibusu mbwa kibusu wa. Anyway, mi chai isha. Mambo niingize kwenye mood kidogo. Wewe woto woto, kama upo nitafutie nyimbo ya kuniingiza kwenye mood kidogo, nimechoka kwenye mood. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Aidha, mwanamke mmoja aitwaye Mama Kuku, Mama Mbuzi, Mama Ng'ombe aamua kucharazana na Cinderella aka mkufi wa zamani, mlokole wa sasa, waamua kupepetana pale ambapo Cinderella aliamua kumkanyaga Mama Kuku mpaka akageuka kuwa jogoo, jogoo ikageuka kuwa mbuzi, mbuzi ikawa ng'ombe. Ilikuwa ni vita vya majimaji, vita vya Irani na Iraki. Cinderella, chukua maiki.
Cinderella is here to stay. Cinderella is looking good.
Ala.
Wachana na mimi.
Ehe, ehe, Roho Mtakatifu
I'm not competing with you. Siwezi fika mahali na compete na ajuza. Hata kama utasema nilikufa mahali fulani na fulani, wewe pia, wewe wazee wenzako wanabishana kwa makaburi.
ukapewa mpaka 5,000 ukaingiza kwa mfuko na ukatusi.
Ajua.
Enda ubishane na wazee wenzako. Uache niishi.
Haleluya! Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Plaka Cinderella usambae kwenye TikTok.
Kukosa urafiki sio uadui.
Roho Mtakatifu usitembee kwa hii TikTok.
Kukosa urafiki sio uadui.
Roho Mtakatifu, tunakemea roho ya Cinderella, ya Plaka Cinderella ya kukufa na.
Ikufanya utembee mahali, kila mahali unalia, kila mahali unasema, kila mahali unafanya hivi. Sikutaki kwa maisha yangu. Hiyo ni very simple.
Kanyaga.
It does not mean I'm your enemy. Move on. Eh?
Ala.
Mwache kunikwamilia. Ati unikwamilia mpaka ukiona watu wananipenda ukimbie. Ai.
Ndipo Roho Mtakatifu alipoingilia katikati majirani. Mama Kuku alipepetwa kipepeteo cha mbwa koko, kipigo cha mbwa kuingia msikitini. Hapo hapo akilalamika mayowe, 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 akidai kwamba eti anadai mizimu ya kwao imchukue Cinderella imrudishe alipokuwa amezikwa. Na Cinderella naye anamwambia sitaki kupigana na nyanya mzee. Nyanya mzee ambaye anashindwa kwenda kunyonyesha wajukuu, yuko TikTok kupigana vita. Mambo yalikuwa ni mengi, nikasema Mungu wangu niokoe, Mungu niokoe, jicho la kumanina lisione mambo kama hayo. Bila kusahau mwanaume mmoja aanikwa paruanja. Yasemekana kwamba mwanaume huyo Bavaka alikuwa mpenzi wa Laila au Leila zamani. Ghafla binvu, inasemekana kwamba zimetoka messages za mapenzi za Bavaka akiwa na Kinuthia wakibembelezana, akimwambia bebi, utanipa lini? Bebi, nipe utamu.
Nimemisi kushikashika makei. Mambo akawa ni mengi. Inasemekana girlfriend naye ni nani? Akaingia chini ya maji kama nyoka mla nyama, kama mbuzi mla majani, akachukua screenshot cha screenshot wa akajitumia. Baada ya kujitumia akatutumia sisi wa mwaga chai Bosskhan, chai ndio hiyo hapo. Tukabaki Bavaka how, Bavaka which, Bavaka where. Tukasema tupruvie Leila, wewe ndio ulikuwa unaishi na Bavaka kama mpenzi wako. Ukweli wa haya mambo yote ya Kinuthia na Bavaka ni upi? Chukua mic Leila.
Because you can't tell me, unajua, let me talk about something here. Vitu zingine ni logic. Like, it's just logic, guys. You don't need anyone to clear any rumor for you up. Like, hata mimi mkiniambia hapa nikuje niongee sahi, sawa, nikitaka naweza ongea, but the fact that you guys have seen screenshots, you guys have heard people talk about it, it's supposed to tell you something. Like, kwanza kitu inaboni, like the screenshots are there. So he can't move on past that.
Kwa hiyo Leila, unamaanisha kwamba tulichokiona ni ukweli? Leila, unamaanisha nini? Is too much English wo. Kizungu kizungumkuti. Unamaanisha kwamba tulichokiona ndio ukweli? Mtume la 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 la. Chai ni moto, endelea. Ehe.
Screenshots ziko hapo, hata mhitaji mtu kuja kuongea anything else. Like, already mnaona huyu ni yeye ana type na huyu mwingine ana reply. So already you guys, hakuna kitu ingine mnafaa mkuje mwambiwe. Like, you guys have already seen everything. Like, hakuna kitu ingine za madem, so there's nothing else to talk about there.
Tumeona.
Isha, everything you need to know is already there. So ni hivyo tu.
Imepita.
So hata mi nikikuja hapa niongee, hakuna kitu naweza sema apart from hiyo, hakuna kitu ingine naweza sema. Na I'm not going to come here ati niongeze chumvi ama niseme anything. Like, it's just that. So hakuna kitu ya kusemekana tena.
Mungu wangu we. Hai, si dunia inaelekea wapi? Natamani kumsaidia kulia Leila, kimekuramba Leila. Leila wai, Leila. Kinuthia amekuibia bwana. Ni bora uibiwe na mwanamke mwenzako, uibiwe na mwanaume. Kinuthia na makete kubwa. Kinuthia na makete kubwa namna hiyo. Kinuthia wewe shetani wewe. Kinuthia unaharibu vijana wa watu kumanina wewe mamako. Pole sana Leila, nilikuwa nakusaidia kulia kiroho kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani mwako na Roho Mtakatifu amekuondokea. Majirani, tukisonga, naomba niweze kuingia kwenye moods huku nikiangalia namna kunavyoenda. Kawa ni mengi, masaa ni machache. Bila kusahau jana usiku nikapata ujumbe mzito, ujumbe mzito sana kutoka kwa Rachel Otuoma na rafiki kuwa rafiki yangu wa milele na milele. Siri yako siri yangu, utamu wako utamu wangu, machozi yako machozi yangu. Hapo hapo ndipo Rachel Otuoma aliposhikilia pia akamwambia, ndugu yangu, ulinifuta machozi endapo watu wengi waliniacha. Makofi, wacha wivu na chuki na roho mbaya. Makofi nimekuambia kwao. Kuna mmoja anauliza, what is the goal? The goal ni kukuacha kiparangoto kwa sababu akili hauna. Nimekuambia makofi kwao, unaniuliza as who, as which? Makofi.
What is the goal? Inakuhusu kitu gani? Unataka kujua goli ya marafiki wawili, kinachokuhusu kitu gani? Hebu nenda kakojoe ulale wewe. Makofi kwao ya mwisho. Zungumza na nyinyi, ametolewa polisi kwa bail ya 20K. Aliyemtoa ni Baba Zinduna, ukipenda mwite Peter Kioi aka The Vampire. Amekimbilia polisi kumtoa, but before ya kukamatwa kulikuwaje? Buruburu Bamburi, utajua mwenyewe. Cindy amesema kwamba hahitaji wanaume wa kuvaa majinzi na nguo mbalimbali ambazo haziendani na maisha yao. Anatafuta wanaume wenye kuvaa makoti mbalimbali, suruali za vitambaa, maana yake age go, kwa sababu amekaa chini akagundua kwamba
Oh, Mungu nakuomba tu for today. Give me a man. Mwanaume mwenye anavaa koti, wachana hizi Gen Zs. Mwenye anavaa official. Yeye anashinda na official kwa mwili. Sio hao wenye wana hii t-shirt navaa 3D, we pia unavaa.
Ala.
Tunaenda wapi? Someone is wearing 3D.
Ala.
Hizi t-shirts za 1000. Unapata mwanaume pia amevaa.
Ehe.
Unaweza tuma.
Ya, nitatuma. Sasa watu watatu pia waongeze hiyo 35 tumalize hii story alafu tuende nalo.
Oh, sasa
Mwanaume akikuja unamtolea koti, unamha.